Jinsi wanavyohangaika kuhakikisha kwamba nchi yetu inatendewa haki kwenye kusimamia rasilimali za nchi yetu. Na huu ni ushahidi kwamba Chama cha Mapinduzi kinalea vizuri kwa sababu wabunge wengi ni wa CCM. Mheshimiwa Spika, ripoti hizi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali zimekuwepo kwa muda na mimi na bahati ya kuzipitia sana. Nikiwa katibu mwenezi tulikuwa na utaratibu, zilikuwa zinaletwa pia CCM tunazipitia, lakini nimekuwa mbunge hapa 2015 na sasa. Mheshimiwa Spika, jambo moja kubwa kwenye hizi ripoti toka zimeanza kuletwa na toka zimeanza kufanyiwa kazi, kwanza kuna kazi kubwa sana ambayo imefanyika ya kuboresha mambo kwa kuzitumia hizi ripoti. Ndio maana ukienda kuangalia takwimu zinaonyesha kwamba kule yako matatizo yaliyokuwa yanatokea ambayo leo hayatokei. Ukiangalia ripoti baada ya ripoti, yako mambo mengi sana yamebadilika. Hati safi zimeongezeka. Baadhi ya kwere ambazo zilikuwa zinatokea nyuma nyingi zimerekebishwa. Mimi waziri nasimamia TEHAMA. Moja ya uamuzi wa kwenda kushughulikia makusanyo ya serikali kwa kuweka TEHAMA yametokana na ripoti za CAG katika mkakati wa serikali wa kuziba mianya ya kupotea kwa mapato ya serikali.
Taarifa
Kwa nachotaka kusema ni kwamba ripoti hizi zina manufaa.
Mheshimiwa Nape, Mheshimiwa Nape, Mheshimiwa Nape, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Anatropia.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji anayeeleza vizuri, lakini kwa mujibu wa CAG anasema hizo hati zimebadilika kwa sababu wezi wamejua namna nzuri ya kuiba au kutumia risiti kuwasilisha vielelezo. Kwa mujibu wa CAG wanawasilisha vielelezo hata baada ya kufanya wizi.
Sasa
Kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Nape, na huyo unaopokea taarifa hiyo? Haya, Mheshimiwa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Nape, subiri kidogo, inaonekana kuna kanuni imevunjwa hapa. Mheshimiwa Kitila Mkumbo.
Mheshimiwa Spika, nimesoma ripoti tatu zina kurasa 889. Mheshimiwa amesema hapo kwamba CAG amesema kwamba hati safi zimepatikana baada ya wizi kuanza kuji. Ningeomba kitu chako kielekeze kama anaweza katuonyesha hiyo sehemu kwenye CAG report.
Mheshimiwa Kitila Mkumbo, kwa sababu hapa ni jambo la kanuni kuvunjwa, kwa hiyo mbunge anasema uongo, ili tujue tunajielekeza kwenye kanuni gani, nitoe utaratibu.
Ni uongo kwa sababu hicho kitu kwenye ripoti hakipo. Atuthibitishie. Na napata kanuni sasa hivi, nitaisaiti kanuni hapa naitafuta. Ukinipa nafasi.
Hakuna neno. Waheshimiwa wabunge, tutaenda.
Mheshimiwa, ni kwa mujibu wa kanuni ya 71 kwamba yeah.
Hakuna neno. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri amesimama hapo kwa mujibu wa kanuni ya 71 ambayo inazungumza kuhusu mambo yasiyoruhusiwa bungeni, na kwa sababu ametaja neno uongo, nadhani kuna kanuni linalohusu hapo. Kanuni ya 70 ndio inahusu uongo, na hakuna neno, nia tunataka kutengeneza. Hakuna shida, tunataka kuisimamia serikali. Kwa hiyo hakuna shida mtu akitaja 71 wakati ni 70. Kanuni, waheshimiwa, tusikilizane, nimesimama. Kanuni ya 70 inazungumza kuhusu kuto kusema uongo na inaruhusu mbunge kusimama mahali pake na kusema kuhusu utaratibu. Na fasili ya 3 inasema mbunge huyo baada ya kuruhusiwa ataeleza hayo maelezo ambayo Yanaeleza uongo unatokea wapi, lakini kwa ujumla ukisoma kanuni hii inataka yule aliyesema kwamba mbunge mwingine anasema uongo ndio athibitishe huo uongo wa huyo mbunge. Sasa kwa muktadha huo, Mheshimiwa Kitila Mkumbo alivyosimama hapo ameeleza kwamba katika taarifa zilizopo yeye hajaliona hilo jambo ambalo mbunge amelisema, kwa maana ya kwamba wale wezi wamejifunza utaratibu mzuri wa kutoa taarifa na kwa hivyo wanapata hati safi. Sasa katika zile halmashauri ambazo zimepata hati safi ziko ngapi, mwenyekiti wa kamati ya LAC? Ni kamati ni hapa tu unaruhusiwa kusimama na mimi nikiwa nimesimama. Ni
13 zimepata hati zenye shaka na 170 ndo zimepata hati safi.
170 zimepata hati safi.
Hati safi Zenye shaka 13.
Sawa. Sasa twende kwenye safi 170.
Moja chafu.
Kwa maelezo na kwa michango tulioanza nayo Alhamis jana na leo, na kwa namna ambavyo wabunge wameeleza halmashauri zao zilivyo na changamoto, hizi hati 170 ni hati safi, na huu unaoitwa wizi, ubadhilifu umetokea kwenye hizo halmashauri. Hizi hati safi zimetolewa kwa muktadha upi? Ni kwa maana ya kwamba zinakaguliwa kwa utaratibu ule wa kawaida, na kwa utaratibu ule wa kawaida wamefuata taratibu za upelekaji wa taarifa kwa CAG. Na kama hivyo ndivyo, kwa takwimu hizi, pengine maneno sasa, kwa sababu taarifa muda ni mfupi, kwa takwimu hizi zilizopo kwenye taarifa hii ya kamati na taarifa ya CAG, ni dhahiri hawa wabadhirifu wamejifunza namna nzuri ya kutoa taarifa, kwa sababu kama hivyo sivyo, mimi nitachukua mfano mmoja tu na unaotokana na michango ya hapa ndani. Mfano mmoja tu, ukurasa wa 106 wa taarifa ya kamati ya LAC, halmashauri namba 16, halmashauri ya wilaya Bunda ina hati inayoridhisha. Hapa tumemsikia mbunge wa Bunda akieleza taarifa ya CAG ilivyoitaja Bunda kwenye mambo mengi ambayo hayaendi sawa sawa. Wametajwa kwenye kuzima POS, wametajwa kwenye mambo mengi tu ameorodhesha hapa. Haya, kwa hiyo mazingira hayo, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, inaniwia ngumu kusema mbunge kasema uongo kwa sababu muktadha wa taarifa hii unaashiria hayo. Waheshimiwa wabunge, sasa tuna